Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambao kwa mwaka huu 2021 umebeba ujumbe "Ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa." Kwa hiyo kupitia hii elimu, tukitoka hapa, watoto wazuri mtafahamu nini elimu, nini ukatili wa kijinsia na nini kifanyike endapo mtoto utakuwa umefanyiwa ukatili wa kijinsia au ukimuona mwenzio amefanyiwa ukatili wa kijinsia, ni nini unatakiwa ufanye haraka iwezekanavyo. Na pia mtafahamu aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Najua wengi mnajua kubaka, kulawiti. Kuna mwingine anaweza akakufanyia shambulio la aibu kama kushika matiti, kushika makalio, yote hayo ni unyanyasaji. Leo atakushika matiti, siku inayofuata anaweza akafanya kitu kingine kikawa kibaya zaidi. Kwa hiyo anasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo immediate ukiona mtu anaanza kukushika makalio, anakushika matiti, wahi kwa mwalimu, toa taarifa. Tupo pamoja watoto wazuri? Haya, sambamba na hilo mtapata elimu kuhusiana na madhara ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Mtapata elimu masuala mbalimbali ya usalama barabarani.
Kuna wengine wanapigwa mpaka wanavunjwa mikono, wanapata ulemavu wa kudumu au wa muda. Sawa? Ndio maana tunasema tupinge, tusikalie kimya ukatili. Kuna vifo. Kuna mwingine anaweza akapigwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi, au anaweza akakupiga kwa sababu umekosea kama mtoto, lakini wakasababisha vifo. Pia kuna mimba za utotoni. Tuache kujihusisha kwenye mambo ya mahusiano sasa hivi. Hebu tujitahidi tusome ili tutimize ndoto zetu. Kila mtu ana ndoto yake. Kuna anayetamani kuwa daktari, kuna anayetamani kuwa polisi kama mimi, kuna anayetamani kuwa nesi, kuna anayetamani kuwa rubani. Yote hayo huwezi ukayafikia kama utajihusisha na mapenzi sasa hivi.
Hakikisha usioge wala kujifanyia kitu chochote kile. Hakikisha unamweleza mzazi. Najua wazazi wetu ni marafiki wetu, si ndio? Hakikisha unakuja unatoa taarifa, usiogope. Tutasimamia usalama wenu, hasa kwa wale ambao mnatuletea taarifa, na tunawahakikishia mtakuwa salama na tutatenda haki.
Helmet inatusaidia. Nyinyi ambao mnasoma nafikiri mnaelewa. Mtu akidondoka kinachotangulia kufika chini ni nini? Kwa nini kinakuwa kichwa isiwe miguu? Kwa sababu uzito uko kichwani, si ndio? Sasa ndio maana wakatengeneza pikipiki, wakatengeneza na helmet. Maana yake tuivae ile kofia ngumu itusaidie sisi tunapokuwa tumepanda katika chombo hicho, ikitokea dharura yoyote tukianguka tuweze kunusurika vichwa. Naamini miguu ina spare, kwa maana kupata mguu wa bandia, si ndio? Mkono pia una spare, unaweza ukapata mkono wa bandia. Nani alishawahi kusikia kuna kichwa cha bandia? Kwa binadamu ipo? Haipo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitambue, tupande pikipiki, tufuate utaratibu unaotakiwa. Tunatoa elimu ili muweze kujua, muepukane na hayo.
Kwa kile walichokipata leo itawafumbua macho vijana wetu na wataweza kujilinda, kwa sababu elimu iliyotolewa ni kubwa, kiwango chake ni kikubwa. Kwa kweli tunaipokea kwa mikono miwili na tumefurahia, kwa sababu itawasaidia watoto wetu na vijana wetu kujitambua zaidi ya hapa walipokuwa. Hivyo inaweza ikawa chachu kwa kuwaletea mabadiliko vijana wetu. Kwa kiasi fulani kwa sasa katika elimu kuna mambo ambayo wanajifunza, sasa katika somo la uraia na somo la general study, maarifa ya jumla kwa kidato cha 6 na cha 5. Masomo haya yanawapa mafunzo na stadi mbalimbali vijana wetu kujifunza na kuweza kujitambua. Kwa kiasi fulani kweli mtaala unawaelekeza vijana wetu.
Kutokana na elimu ya leo tuliopewa, nimejifunza kuwa tunatakiwa tuepukane na vitendo vya unyanyasaji jinsi ya watoto kwa watoto, na pia tunatakiwa tuweze yani sisi kama wanafunzi tuweze kusimama na kupinga vitendo vya kikatili vinavyotendeka juu ya jinsia za watoto. Kwa mimi pia nimeweza kujifunza mambo mbalimbali kama vile jinsi ya madhara yanayotokana na matumizi ya madawa ya kulevya, ambapo nimeweza kuelewa kuwa madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya yana madhara mbalimbali katika miili yetu, kama vile tunaweza kushindwa kufanya shughuli za kijamii.